Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Bwana, moja kati ya mchezo mkubwa ambao unasubiriwa na wadau wengi wa soka nchini Tanzania siku ya leo ni mchezo wa hatua ya 32 bora, ambapo mchezo huu utakwenda kuikutanisha klabu ya soka ya Simba Sports Club dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Dar City, ambapo kuelekea katika mchezo huu kila kikosi kimeweza kujinadi na kudai kwamba kitakwenda kupata ushindi mbele ya mwenzake. Lakini kuelekea katika mchezo huu klabu ya soka ya Simba ni miongoni mwa klabu ambayo imeweza kujeruhiwa. Ukiangalia klabu ya soka Simba iliweza kusafiri kwenda mikoani na kucheza michezo mitatu ya ligi kuu ya NBC, lakini katika hiyo michezo mitatu wameshindwa kupata matokeo mazuri. Na kwa upande mwingine klabu ya soka ya Simba matokeo yameweza kuwaumiza mashabiki wa klabu ya soka ya Simba Sports Club. Bwana, kama unaamini klabu ya soka ya Simba siku ya leo itapata ushindi dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Dar City, hebu gonga like hapo chini kisha tuende sawa. Kuelekea katika mchezo huu klabu ya soka ya Simba itakosa nyota wanne. Tukienda kuongelea nyota hao ni mchezaji anaofahamika kwa jina la Jonas Gerard Mkude ambaye ni majeruhi, bila kumsahau Dennis Kibu ambaye ni majeruhi. Lakini kwa upande mwingine Simba siku ya leo watakwenda kukosa huduma ya Tadeo Lwanga ambaye ni majeruhi, bila kusahau watakwenda kukosa huduma ya mchezaji anaofahamika kwa jina la Peter Banda ambaye aliweza kurejea nchini Tanzania akitokea AFCON nchini Kameruni ambapo alikuwa akiitumikia timu ya taifa ya Malawi. Lakini siku ya leo kupitia kwa kocha Pablo Franco Martin ameweza kuahidi kwamba mchezo utakuwa ni mgumu kwa sababu wapinzani wa klabu ya soka ya Simba Dar City watakwenda kukamia mchezo huu kwa sababu Simba waimejeruhiwa. Kwa hiyo kwa upande mwingine Dar City watakwenda kukamia mchezo huu, lakini kwa upande wa Pablo Franco Martin ameweza kuthibitisha kusema kwamba siku ya leo hawana budi kupata ushindi mbele ya kikosi cha timu ya soka ya Dar City na watakwenda kucheza mchezo safi na kuhakikisha klabu ya soka ya Simba inapata ushindi mbele ya kikosi cha Dar City. Hiki ndicho kikosi cha kwanza cha timu ya soka ya Simba siku ya leo dhidi ya kikosi cha Dar City. Kama kawaida siku ya leo basi golini atakwenda kudaka Beno Kakolanya. Beno Kakolanya ni miongoni mwa magolikipa bora na ni golikipa namba 2 ndani ya kikosi cha timu ya soka ya Simba, lakini hapati nafasi kutokana na uwezo wa Aishi Salum Manula. Siku ya leo Beno Kakolanya atakwenda kuanza langoni, na kama kawaida Simba watakwenda kutumia mfumo wa 4-2-3-1, miongoni mwa mfumo ambao ni mzuri sana ndani ya kikosi cha timu ya soka ya Simba. Na ifahamike fullback namba 2 wa kikosi cha timu ya soka ya Simba siku ya leo atakwenda kuanza Israel Patrick Mwenda. Israel Patrick Mwenda ni miongoni mwa fullback ambao wanafanya poa sana ndani ya kikosi cha Simba. Na fullback namba 3 wa kikosi cha timu ya soka ya Simba siku ya leo atakwenda kuanza Gadiel Michael Mbaga. Na center back wawili wa Simba siku ya leo, namba 4 atakwenda kuanza mchezaji anaofahamika kwa jina la Kennedy Juma. Na namba 5 wa Simba siku ya leo atakwenda kuanza baba mzazi Pascal Wawa. Lakini kwa upande mwingine ifahamike viungo wawili wa klabu ya soka ya Simba siku ya leo ni kama ifuatavyo. Namba 6 wa Simba siku ya leo anakwenda kusimama mchezaji anaofahamika kwa jina la Sadio Kanouté. Sadio Kanouté ni miongoni mwa viungo ambao ana uwezo mkubwa sana, anaweza kunusa hatari, anaweza kuchezesha wachezaji wenzake, yani ni box to box midfielder. Na namba 8 wa Simba siku ya leo atakwenda kusimama mchezaji anaofahamika kwa jina la Larry Kamucha Chabwali. Ukiachana hiyo basi ifahamike Simba atakuwa na viungo watatu washambuliaji kama kawaida. Namba 7 wa Simba siku ya leo atakwenda kuanza mchezaji anaofahamika kwa jina la Bernard Morrison BM3 siku ya leo atakwenda kuanza namba 7. Na namba 11 wa klabu ya soka Simba siku ya leo atakwenda kuanza Pape Ousmane Sakho. Na namba 10 wa Simba, yaani kiungo mchezeshaji mzee wa kutoa pasi za mwisho siku ya leo atakwenda kuanza Clatous Chota Chama the Triple C Mwamba Lusaka siku ya leo atakwenda kuanza kama namba 10 na bado hajarudi katika makali yake kivile. Siku ya leo atakwenda kudhihirisha ubora wake. Lakini kwa upande wa striker wa Simba siku ya leo atakwenda kuanza MK14 Meddie Kagere. Hicho ndicho kikosi cha kwanza timu ya soka ya Simba siku ya leo dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Dar City. Bwana, kwa kikosi hiko tuambie kwa upande wako Simba siku ya leo ataibuka na ushindi wa goli ngapi? Asante kwa kuwa nasi, bye bye.